Yes, mtazamaji wa BOIPLUS TV na BOIPLUS Media, tuko hapa katika uwanja wa Gwambina Lounge, zamani TTC Chang'ombe, sehemu ambapo klabu ya Geita Gold inayoshiriki katika michezo ya kimataifa ya CAF Confederation Cup imefikia sehemu hii kwa ajili ya kufanya mazoezi yao kuelekea mchezo wao wa marejeano ambao utachezwa tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka huu 2022 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi dhidi ya timu kutoka Sudani El Hilal Sahil. Mchezo wa kwanza timu ya Geita Gold ilisafiri kuelekea kule Sudani na ilipoteza mchezo huo kwa kukubali kufungwa goli 1-0. Mchezo wa pili utachezwa hapa nyumbani, Geita Gold akiwa nyumbani, akiwa katika jiji hili la Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex. Siku ya Jumamosi ndipo utachezwa mchezo wa marejeano, mchezo ambao utatoa hitimisho la Geita Gold aidha kuendelea katika stage inayofuata au kuishia hapa. Kama unavyoona wachezaji wapo katika mazoezi wakiendelea kufanya mazoezi kuelekea mchezo huo. Kama unavyowaona wako na nguvu, wako na ari, wako na kasi, kama kocha wao unavyomuona Baba Isaya hapo akiwatazama wachezaji wake wakifanya mazoezi. Wako wachezaji wengi ambapo wanaonekana hapa. Kuna kina Adeyum Saleh yupo, Japani yule wa Geita Gold, kama unavyowaona kina Deus Dedit Cosmas wako hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Lakini kubwa zaidi ni hili hapa la mchezaji George Mpole ambaye yeye hakuweza kusafiri na timu kuelekea Sudan kwa sababu mbalimbali, taarifa za awali zikisema kwamba mchezaji huyo alipata maradhi kidogo akashindwa kusafiri kuelekea Sudani na timu, lakini hii leo yuko hapa mazoezi yao ya kwanza baada ya kutoka Sudani. Mazoezi yao ya kwanza mchezaji George Mpole yuko hapa akifanya mazoezi na wenzake. Ni dhahiri shairi inaonekana kwa sasa anaendelea vizuri, na katika mchezo wa marejeano kama hakutakuwa na kingine ataweza kushiriki mchezo huo. George Mpole anatazamiwa kuwa mchezaji ambaye anatumainiwa sana na Geita Gold, japokuwa wapo wachezaji wengine wa kutumainiwa katika timu hii kwa sababu tu kubwa msimu uliomalizika George Mpole aliweza kumaliza msimu kama top striker akiwa ni mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Premier League. Ameisaidia Geita Gold katika kufikisha alama walizozifikisha na hadi kushiriki CAF Confederation Cup kumaliza katika nafasi ya 4. Hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Sisi tutaendelea kukupa updates za kile kinachoendelea katika timu hii hadi pale itakapoenda kucheza mchezo wake wa marejeano wa CAF Confederation dhidi ya Al Hilal Sahil kutoka Sudani.